Hello guys, karibuni tena katika channel yetu ya YouTube. Kama ni mgeni subscribe, na ukipenda hii video usisahau kulike hapo chini. Leo tutazungumzia jinsi ya kutengeneza mafuta ya manjano. Haya mafuta yana faida nyingi sana. Nimeandika hapo chini na zingine zipo kwenye website. So let's get started. Kwa kwanza tutahitaji mzizi wa manjano. I mean ule mzizi wake, sio unga. Kwa hiyo utachukua huo mzizi utaumenya vizuri, lakini kwa ushauri wa bure naomba tu umvae gloves. Yaani vaeni gloves kwa sababu manjano ina tabia ya kuacha ile rangi yake mikononi, usije ukachafua kucha na mikono yako. Na pia kwa faida za manjano niliandika katika makala iliyopita na video iliyopita pia nilielezea kidogo. Kwa hiyo ukirudi kwenye video iliyopita na ukiangalia makala iliyopita utapata faida zake zote. Menya vizuri manjano yako na taratibu, usiharakishe maana usije ukajikata. Nakumbusha tu kama bado hujasubscribe jamani, subscribe kwenye channel hii kwa sababu subscription yenu ndio inasaidia mimi niwepo hapa. Pia usisahau kulike kama ukiangalia mpaka mwisho ukipenda like tu kiroho safi, sio mbaya. Ni kusapotiana. Na wakati naendelea kumalizia kumenya hiki kipande cha mwisho, hakikisha ukimaliza guys, unasafisha hiyo sehemu ambayo umemenyea, unaweka manjano kwenye sehemu safi, hakikisha ni sehemu safi, and then kata vipande vidogo vidogo na vyembamba. Umuhimu wa kukata vipande vidogo vidogo na vyembamba ili tunapokuwa tunatengeneza hayo mafuta utaona pale mbele yaweze kuachia vile virutubisho vibaki kwenye yale mafuta ambayo tutakuwa tunayatumia. Kwa hiyo hakikisha unakata vipande vidogo vidogo kama unavyoona hapa kwenye hii video. Yaani kama ninavyoonyesha hapa, vidogo vidogo guys. Viwe vidogo kama hivi au vikiwa vidogo zaidi sio mbaya. Unachukua sufuria yako then unaweka kwenye moto mdogo, unaweka robo tatu ya mafuta yako ya jojoba and then weka robo ya mafuta ya avocado. Avocado ni parachichi guys, mafuta ya parachichi. Unachanganya yote kwa pamoja kwenye sufuria ambayo moto umeweka ni mdogo. Nikisema moto mdogo namaanisha moto ni mdogo. Alafu utachukua sasa vile vipande vyako vya manjano ambavyo tumevikatakata utaviweka mule kwenye sufuria. Kwa hiyo utakuwa kama unavikaanga kwa muda kama wa dakika 10 hivi au dakika 15 itakuwa tayari. Kwa hiyo unavyoweka unakuwa unaangalia. Ukichemka kidogo unakoroga, ukichemka kidogo tena unakoroga. Nitakuwa nimeonyesha hapa kwenye video. And yaacha yaendelee kuchemka huku unakoroga, yachemke tu vizuri, lakini moto wake usiwe mwingi. Maana wengine tunajifanya sana tuna haraka, tunaweka moto mkali, utababua hizo manjano na usipate virutubisho kama unavyovitaka. Ukimaliza kishachemka vizuri, baada ya dakika 10 au dakika 15, achukua strainer yako au chujio lako, weka kwenye kikombe chako kisafi, kisiwe cha plastic guys. Inaweza ikawa bakuli, inaweza kikawa kombe. Weka zako hapo, chuja. Ukimaliza chukua tena kitambaa chako cha cotton kisafi kilichokauka vizuri, au kama una paper towel ni vizuri zaidi. Chuja mafuta yako taratibu, usiyakamue sana kwa sababu kuna vile vichembe vya chini ambavyo vinabakia kwenye mafuta visije vikachafua mafuta yako. Kwa hiyo hakikisha unakamua taratibu au unaacha yenyewe matone yanadondoka kidogo kidogo mpaka yatapoisha. Unapokuwa unatengeneza haya mafuta jamani, usiwe una haraka, taratibu ili upate kitu kizuri.
Unaona kama hapa chini kuna huo uchafu umebaki. Then ukimaliza, chukua vitamini yako E oil, unaweka zako matone yako matano. Unaweza ukazidisha kidogo, inategemea na mafuta yako kiasi gani, lakini kwa kipimo hiki niweka matone yako kuanzia matano, sita hadi saba, sio mbaya, lakini usizidishe. Then chukua chupa yako ambayo umeiandaa iwe safi na kavu, weka zako mafuta hapo. Nimesema faida ya vitamin E oil kwenye makala iliyopita pia, kwa hiyo utaenda utaangalia inasaidia vipi kwenye ngozi. Hapa sitaongelea sana. Kwa hiyo ukimaliza mafuta haya unaweza ukachanganya na moisturizer yako au ukayatumia yenyewe kama yenyewe, na ndio itakuwa vizuri zaidi kama moisturizer. Kwa ushauri tumia mara mbili kwa siku. Unaweza ukapaka ile unapokuwa unalala jioni au in the morning umemaliza kuoga unapaka as a moisturizer, then unaongelea kupaka vitu vyako huko usoni. Lakini kwa maelezo zaidi, faida zaidi na vitu vingi nimeandika kwenye makala yetu kwenye website yetu. So usikose, usisahau kusubscribe na kulike video hii. See you in the next video.